I want to encourage somebody to continue serving God irregardless of the circumstances in your life. Amen. Do not let circumstances be an excuse for not serving this God. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Kwa sababu circumstances and issues will always be there with us as long as we are here on the earth. Circumstances, mapito yatakuwa always. Issues in life, hali zitakuwa na zitakumba Wakristo. We are not any better than Jesus Christ. And so while we are here on the earth, let us continue serving God kabla usiku haujafika. Are we together? Na tusichoke kumfanyia Mungu kazi. Tusichoke wapendwa. Hali zitakuwa. Hali zisikufanye ukose kumtumikia Bwana. Because one day, as I always tell you, we all shall give an account. We shall give an account to God. Na hiyo siku hautasema ya kwamba Bwana, mimi sikukuanga na pesa, nilisota, nilikuwa na mashida. Bwana Yesu asifiwe. We shall give an account. Tuzidi kumtumikia Mungu kwa sababu wakati unayoyoma. Na nilikuwa nawaambia hivi, unajua mtu akikufa, akienda, labda kama haukuwa umemtumikia Mungu, saa hiyo ndio mtu anajuanga, kumbe nililetwa hapa duniani nikutumikie wewe Mungu. Na hakutakuwa na second chance. Biblia inasema katika kitabu cha Revelation that, and behold, he is coming with the clouds, and all eyes shall see him, and peoples on the earth shall mourn because of him. Ile siku ya kurudi kwa Yesu Kristo itakuwa tu ni siku ya furaha kwa wale wateule, wale watakao kuwa wameishi katika maisha ya Ukristo. Hao tu ndio hawatasaga meno, kwa sababu wakati huo Yesu ndio atakuwa ameshalichukua kanisa. Lakini hiyo siku wengi wata saga meno zao na watajua muda umeisha. Na hiyo siku hata ikikaa ama itakuja hivi karibuni, ni kwamba katika kalenda ya Bwana hiyo siku lazima itakuja. Na nilisema hivi, tuzidi kuweka mafuta taa zetu, taa zetu ziwake kila saa, na tusikubali hali na shida za huku ulimwenguni zituondoe katika njia za Kristo, zitufanye tusimtumikie huyu Bwana. Tusikubali. Amen. Tuzidi kujitoa kwa kazi ya Bwana, tuzidi kujitoa katika kila jambo. When you are called to do so, please, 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 I urge you, offer your services unto God, because you are not offering your service to man. Sio mimi, sio mimi, si Pastor Onesmus. You are offering the service because, as I told you last time, Mungu huanga ananakili. Kuna malaika huanga anatumwa kila wakati. Hata hapa kuna malaika wa kanisa hili. Malaika wa kanisa hili sio mimi. I think kuna watu huanga wanakuwa misled. Malaika wa kanisa hili pasi sio mimi na si wewe. Kuna malaika anatumwa, huanga anakaa katika madhabahu hii na ni malaika wa Mungu. Na huyo malaika ndio huanga ananakili attendance. Kila mtu akikuja anaweka kwa register. Gashusha ameingia kwa nyumba ya Mungu leo. Charles ameingia, Mama Riami ameingia. Wanga ananakili. Madam Linet, ile kazi anafanya pale jikoni ananakili.
Rieme ile kazi anafanya ananakili. Na hii ndio anapeleka mbele za Bwana kila Sunday. Kila wakati watu wa Mungu wanapatana, kuna kuanga na malaika katikati yao. Wanga ananakili kila kitu. And so tusitumikie huyu Mungu kwa ulegevu. Ninajua katika kanisa hili, sorry, sijui ninachukua muda. Ninajua wakati huu kumekuwa na kipindi kigumu. Na wengi ninajua wanachoka. Lakini hii ndio wakati wa wewe kumtumikia Mungu kabisa. Huenda ikawa hauna pesa, toa wakati wako kwa Bwana kama sadaka. Jitoe wewe kama sadaka. Inaeleweka, kuna watu hawana pesa. Toa wakati wako kama sadaka kwa Bwana. Jitoe, uintercede for this church. Simama kama pengo. Uambie Bwana, mimi sina rasilimali, mimi sina chochote, lakini ninajitoa nisimame kwa pengo kwa ajili ya kanisa hili. Ninatoa wakati wangu kwako kama sadaka. Niliitie jina lako kwa sababu ya kanisa hili. Mungu atasikia. Mungu atakubali hiyo sadaka. So do not give an excuse. You have everything that God needs for you to serve him. You have it all. Bwana asifiwe. And so tuzidi kujitia nguvu kwa sababu mapito na hali, they will always be with us while we are yet alive here on the earth. In Jesus' mighty name. So nimeokoka, nashukuru Mungu kwa ulinzi wake, na ninahisi kumpenda zaidi kwa sababu nimemuona Bwana. Na leo tutaendelea na kitabu cha Deuteronomy. Tutafanya Deuteronomy chapter 9. Deuteronomy chapter 9, Biblia inasema hivi: Hear, O Israel, you are to cross over the Jordan. You are to cross over the Jordan today and go in to dispossess nations greater and mightier than yourself. Cities great and fortified up to heaven. A people great and tall, the descendants of the Anakim, whom you know, and of whom you heard it said, who can stand before the descendants of Anak? Therefore understand today that the Lord your God is he who goes over before you as a consuming fire. He will destroy them and bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said to you. Bwana asifiwe. Tusomee kwa Biblia ya Kiswahili.
Inasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Wakubwa warefu wana wa Anaki wajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atakuliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena, atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana.
Amen. Fikisha tu hapo. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno la asubuhi hii ya leo. Ninaomba ya kwamba Mwokozi Ukanipe neema ya kueleza na kufunza neno lako katikati yetu Mwokozi. Ninaomba unipe neema, ninaomba unipe utterance katika jina la Yesu. Asante Mwokozi kwa kila mmoja aliye hapa. Wakati neno lako linapita Bwana, ukawafungue masikio ya mioyo yao, wakapate kulisikia na kulishika neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, twakukaribisha Roho wako azidi kutawala miongoni mwetu siku hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. And so Biblia inaanza hii sura kwa kutuelezea vile Mungu alizidi kupitia kinywa cha Musa, alizidi kuamri wana wa Israeli wafanye. Na Biblia yangu hii chapter iko na subheading inaitwa Israel's Rebellion Reviewed. Ni sura ambaye tutakumbuka kutotii kwa wana wa Israeli, vile walinungunika, vile walikataa kutii Mungu, na vile walipitia pia mateso jangwani, hata baada ya kuona ishara za Bwana, na walikataa kumtii. Na Biblia inatuambia hivi, Musa akawaamuru kupitia sauti ya Bwana ya kwamba you are to cross over the Jordan today and go into dispossess nations greater and mightier than yourself. Na tunaona katika huo mstari wa kwanza na wa pili hivi, wakati Biblia inaongea kuhusu nations greater and mightier than they, tunaona ni zile makabila zilikuwa kule Kanani, the Hittites, the Amorites, the Hivites, makabila 7. Na hizo makabila zilikuwa ni mataifa. Na tunaona hawakukuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni wana wa Anaki. Na Biblia inaguzia ya kwamba miji yao ilikuwa na kuta ambayo imejengwa ikafika mbinguni. Na wana wa Anaki walikuwa ni warefu wakubwa wa kimo. Na Mungu alitaka waone picha. Ingawa alikuwa amepewa picha pale katika kitabu cha Numbers, I think it was Numbers 13:14, Mungu alipowaagiza watume Musa atume spies, walileta ile picha ya watu wa kule waliokwenda kupeleleza. Lakini Mungu aliwakumbusha ya kwamba watu hawa ni wakubwa wa kimo na miji ilikuwa imejengwa na kuta ndefu. Lakini akawaambia hivi, msiogope, because mjue ya kwamba ni Mungu anaenda mbele yenu. Our God will go before us like a consuming fire. He will bring those armies down. Lenyu tu ni kuingia na kuteka hiyo miji. Bwana asifiwe. Therefore understand today, I am reading verse 3, that the Lord your God is he who goes over before you as a consuming fire. He will destroy them and bring them down before you. So you shall drive them out and destroy them quickly, as the Lord has said to you. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu angependa tujue hivi leo ya kwamba tukiangalia hii scenario, ilifaa wana wa Israeli wajue ya kwamba hawangeweza kuangusha wana wa Anaki bila Mungu. And because in this life, the present life, we fight giants. There are many giants that are against the Christians today.
But the Lord wants us to know ya kwamba we cannot fight those giants isipokuwa ni yeye atusaidie. God wants us to know that it is he who goes before us even today. Bwana asifiwe. Mpaka leo wakati wa sasa ni Mungu wanga anatutangulia. Na anaenda huanga anaona mbele. Atatuonesha mahali pa kupita. Atapigana vita zetu. Ile tumebakisha sisi ni kunyakua. Kwa sababu tumepewa uweza wa kunyakua. Hata nakumbuka the Bible vile inasema ya kwamba for the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent must take it by force. This is the kind of scenario that was facing the children of Israel. Na hii scenario tunakumbuka wale katika kitabu cha Numbers, kama vile nimesema, wale spies walitumwa kule. Lakini tunaona ya kwamba only Joshua and Caleb gave a good report, na wakasema we will prevail against the sons of Anak, against those people there. We have what it takes. Mpaka Joshua nakumbuka akiwaambia, these people, they are our bread, ni mkate wetu. Tutawasaga kama ni mkate wetu tu, msiogope, let us go in at once. Now, if we remember hiyo kitabu cha Numbers sura ya 13, hii scenario bado inajirepeat. Na tunaona ya kwamba Mungu alikuwa ameshawaweka uoga. Hao mataifa walikuwa wamemiliki Kanaani. Walikuwa wamejawa na hofu. Walisikia kwamba wana wa Israeli wanakuja. Mungu akawajaza na hofu. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When the Bible speaks about a consuming fire, expressing how God moves as a consuming fire. This reflects not only his awesome presence, but also his role as a warrior who is able to lead his hosts as a man of war. Consuming fire inatuletea hali mbili: the glory of God, the presence of God, and also, see, hapo inasema God will go before you as a consuming fire, meaning that God will lead the battle, the holy war. Yeye ataongoza, ataangamiza hao mataifa. And even today, God is able. He's a man of war. He is able to fight for you. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Ama ninaongea kizungu mingi? Najua mmesoma. And so the only thing that the children of Israel were required to do? God required them to enter and possess the land at once. Bwana asifiwe. We can see that about God in Psalms 18 verse 7, Psalms 18 verse 7 to 15, the same book of Psalms 21 verse 9, Revelation 1 verse 12 to 16. This verse speaks about God as a man of war, the God who leads battles. He's a winner man. Amen. Verse 4. Do not think in your heart after the Lord your God has cast them out before you, saying, because of my righteousness, the Lord has brought me in to possess this land. But it is because of the wickedness of these nations that the Lord is driving them out from before you. It is not because of your righteousness or the uprightness of your heart that you go in to possess their land, but because the wickedness of these nations that the Lord your God drives them out from before you, and that he may fulfill the word which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob. Therefore understand that the Lord your God is not giving you this good land to possess because of your righteousness, for you are a stiff-necked people. Tusomee pale kuanzia verse 4 mpaka mstari wa 6.
Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana nimiliki hii nchi. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu.
Amen. And so tunaona the children of Israel, when God told them to enter and possess the land, Musa akawaonya, akawaambia hivi, si kwamba nyinyi mko watakatifu. Na tunakumbuka vile they were always complaining, kila kitu zuri kikitoka kwa Bwana, they did not acknowledge. They were always complaining. Hata Mungu alipowalisha jangwani, kwa sababu kulikuwa na jangwa, hawangeweza kulima, akawaletea mkate kutoka mbinguni, mana hawakushukuru hata siku moja, na walikuwa wanalalamika kila kuchao. Mpaka mnakumbuka wakaanza kuambia Bwana, sisi tumechoka na hii mana. Wewe ni Mungu gani ulituleta huku tukufie jangwani? Tunataka nyama. And many times mwanadamu anakuanga hivyo. Kuna mtu hata ukimfanya vizuri hata hawezi shukuru, anaona ni kama haki yake. Amen. Am I speaking to somebody? Anaona ni kama haki yake, na labda wewe umejinyima ndio umpatie, lakini anaona ni haki yangu. Mwanadamu anakuanga hivyo. Na Musa akawa anawaambia, Msifikirie ni haki yenu kuingia, kwa sababu nyinyi hamkukuwa watakatifu. You were a stiff-necked people. Mlikuwa ni watu wa shingo ngumu. Mlikuwa mnamkosea Bwana, rebelling against God every time. Lakini in these verses, the grace of God inaonekana. Na sisi Wakristo wa saa hii, si kwamba hatukoseangi, tunaishi kwa neema. It is the grace of God that sustains us and his mercies. I always tell us this. Unaona leo kuna watu walikufa asubuhi ya kuamkia leo, na wengine walikufa jana, wengine walikufia mahospitali, wengine walipata accidents kwa barabara, na wengine walikuwa ni watu wazuri, holier than us, righteous than us. Lakini sisi leo tunaishi kwa sababu ya grace, the grace of God. It is not that we are perfect or righteous than those who went ahead of us. It is by his grace. Somebody say amen. Mtu aambie Bwana, asante Bwana kwa neema yako. Amen. Bwana asifiwe. And so another thing that we must understand ni kwamba sometimes tunapewa, unaona hii scenario ya wana wa Israeli inatuonesha hivi, they were wicked. Ni vile Mungu alikuwa amewachagua kuwa taifa lake. Na mnakumbuka kuna wakati nikisema ya kwamba nyakati hizo, nyakati za zama, kulikuwa na mataifa mengi. Hata Afrika ilikuwa. Have you seen Libya in the Bible? Yes, there were many nations even during that time. Ethiopia was there, apart from Egypt. Lakini the unique thing about the children of Israel ni kwamba Mungu alichagua taifa hilo la Israeli kuwa taifa lake. Si kwamba alikosa mataifa mengine ya kuwafanya mataifa yake. Na hiyo ndio ilifanya Mungu, he was long suffering that he may fulfill that promise ambaye aliahidi Abraham, akaahidi Isaac na akaahidi Yakobo. Na nakumbuka akiambia Abraham ya kwamba your descendants I will give you. Wakati walifika mahali Mungu alipomuita Abraham, wakafika mahali mifugo yao ilikuwa imeongezeka, walikuwa na servants, walikuwa na mali nyingi, and the land could not be able to support them. And you know that story, wakafika ikabidi waachane. And I was telling you, the place ambaye Abraham alibakishiwa ilikuwa ni mawe, ni mawe tupu, ni jangwa, kulikuwa ukiwa. And during all those years, hundreds of years, God was making that land of Canaan for the sake of the children of Israel because of the promise that he had promised Abraham. Hata wakati walilalamika, unakumbuka wakati Musa akiambia Bwana, kama hauendi na sisi hatutatoka hapa. Hata wakati Moses came down from Mount Sinai carrying the tablets, akapata wamejenga ng'ombe, wakaomba ng'ombe.
Na hizo nyakati God was very angry with them. Na akaambia Musa, come out and separate yourself from these wicked people. I will smite them in a moment. Na nitatengeneza jeshi kubwa kupitia wewe. Na nyakati hizo Biblia inatuambia Moses wept and repented for the children of Israel. Si kwamba Mungu hangewamaliza. God was able to establish a generation through Moses ambaye wangekuja kuinherit hiyo land to keep his promise. They were a wicked people. So what God did, he dispossessed the initial inhabitants of Canaan because of their wickedness. Wao walikuwa wenyewe ni waovu kuliko wana wa Israeli. Kwa sababu tunaona tabia zao. Do you know Sodom and Gomorrah ilikuwa bado Canaan? Those places, the land of Zoar, all those land, they were later, they belonged to the land of Canaan. Na tunaona tabia hata za Sodom na Gomorrah. Uovu wao mpaka ukamfika Mungu hapa. They were a wicked people. And Mungu wanted to dispossess them from their land, ndio awapatie wana wa Israeli urithi. The Bible says this, The wicked wanachokanga wakitafuta, si kwa ajili yao. Wanachoka na hiyo mali yao eventually itabaki na watu wa Mungu. Na mali ya waovu uanga hata iwasaidii na haisaidii hata watoto wao. Unapata mtu amechoka, he made wealth, riches here on the earth, na haisaidii watoto wao. Kwanza ile mali ilichukuliwa na njia ya uovu. Watoto, huyo mwenye hiyo mali akienda, watoto hata inawaharibu hao watoto. Wanapigana, wanapelekana makesi, inakuliwa na lawyers. Haiwasaidiangi. Bwana asifiwe. Lakini the wealth of the righteous, the blessings of the Lord addeth no sorrow with it. The blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow with it. Bwana asifiwe. And so God alinyang'anya the original inhabitants, na tumeona ni hawa wana wa Anaki, na walikuwa ni makabila 7. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uovu wao, ili hiyo nchi ikamalizie na wana wa Israeli. Akawaridhisha hiyo nchi, akawanyang'anya hao makabila ya pale kwa sababu ya uovu wao. Bwana asifiwe. Na hii neno nataka neno hili lituzungumzie kwa njia ya iliyo na nguvu sana. Kwa sababu jambo ambalo tunaona hapa, ingawa Mungu ni mwaminifu, ukikuwa muovu, Mungu anaweza chukua hiyo mali akuache utupu. Kwa hivyo tusishangae kuna waovu matajiri kwa hii nchi, na ni waovu sana. Sisi tuzidi kumuomba Mungu, na Mungu atatupatia kile kilicho chetu. Na wewe ambaye ni mtakatifu, wewe ambaye unatembea katika njia za Kristo, uzidi kutembea kwa uaminifu na utakatifu.
Kwa sababu you see this word, this theme itafanya kazi kwa maisha yako. Lakini ukitoka kwa njia za Bwana, ukianza kukua mdhalimu, ukianza kupimia Bwana, utajifungia baraka. And you will keep struggling many, many years in this life. Ukitaka baraka, ukitaka Mungu akuinue, simama imara, tembea vizuri katika njia za Bwana, and God will make you to prosper. Chapter 8, sijui kama ni chapter 8 ama chapter 7, kuna mahali tuliona hivi Mungu akawa anawakumbusha, for it is God who gives you power to make wealth. Praise the name of the Lord. Na Yesu akasema huku mbele, without me you can do nothing. Bila mimi, ni Yesu anasema, without me you can do nothing. Karibu sana Reverend. Verse 7 inasema hivi, remember, remember, do not forget how you provoked the Lord your God to wrath in the wilderness. From the day that you departed from the land of Egypt until you came to this place, you have been rebellious against the Lord. Also in Horeb, you provoked the Lord to wrath, so that the Lord was angry enough with you to have destroyed you. When I went up into the mountain to receive the tablets of stone, the tablets of the covenant which the Lord made with you, then I stayed on the mountain 40 days and 40 nights. I neither ate bread nor drank water. Then the Lord delivered to me two tablets of stone written with the finger of God. And on them were all the words which the Lord had spoken to you on the mountain from the midst of the fire in the day of the assembly. Remember, in the book, I think it is in the book of Exodus, hizo nyakati Mungu akamwambia Musa, tell the children of Israel to prepare themselves, waoge, wafue mavazi yao, because I am coming to speak to them. I think it is in the book of Exodus. Na Musa anawakumbusha hiyo scenario. Na tunaona hizo nyakati Mungu akashuka na ule mlima ukajaa giza, kukakuwa na thunder. Na Mungu akawa anaongea kwa mgurumo mkubwa until the children of Israel were afraid. Na mnakumbuka nyakati hizo wakaingiza baridi sana mpaka wakaambia Musa, hapana, we ambia Mungu akuambie vile anataka, tutakusikiza na tutatii. And imagine, even after that, wana wa Israeli mienendo yao ilizidi kumghadhabisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akawa anawakumbusha hizo nyakati vile alienda kwa mlima Sinai, akakaa kule, hakukula na kunywa chochote 40 days and 40 nights. Na hapa tunaona Biblia inasema, and God was writing the laws with his finger. Na imagine after kufanya hiyo kazi yote, akakuja akiwa amebeba zile tablets ambazo zilikuwa mbili. Na alipoona vile wana wa Israeli wametengeneza ng'ombe nyakati hizo, Akaghadhabika hata yeye, akazigongesha chini zikapasuka pasuka. And so hizo nyakati God would have left the children of Israel, lakini tunaona ya kwamba what kept God bounded to the children of Israel ni the covenant. The covenant ile aliweka pamoja na wana wa Israeli. Mnakumbuka akiwaambia, I will be your God and you will be my people. I will walk with you. Those were covenants. Na mnajua mpaka leo our God is a covenant keeper. Even when the children of Israel rebelled during all those 40 years, God was long suffering, aliwavumilia kwa sababu alikumbuka maagano yale aliyoyaweka kati yake na wana wa Israeli. Akakumbuka yale maagano aliyaweka kwa sababu ya mtumishi wake Abraham. Alipomwambia Abraham ya kwamba kizazi chako kitarithi hii nchi. God was bound to them through covenant. Praise the name of the Lord. And God was bound to fulfill his covenant to the children of Israel. And so nyakati hizo the two tablets, hata ukiangalia ukisoma historia wa Ibrania, the laws, anything, it had copies. So the two tablets meant anything, any law was supposed to have a copy. Ndio original ikiharibika kunakuwa na copy. Bwana asifiwe. Na tunaendelea kusoma, tunaona hivi mstari wa 15. Sorry, nimepeana hiyo scenario. Twende kwa mstari wa 20. Tuanzie pale mstari wa 19. For I was afraid of the anger and hot displeasure with which the Lord was angry with you to destroy you. But the Lord listened to me at that time. And the Lord was very angry with Aaron and would have destroyed him. So I prayed for Aaron also at the same time. Then I took your sin, the calf which you had made, and burned it with fire, and crushed it and ground it very small until it was as fine as dust. And I threw its dust into the brook that descended from the mountain. Na hii scenario, this verses from chapter 19 to 21, verse 19 to 21, we see the power of intercession. And every time that God, when every time when God appoint man as an intercessor, wanga anasikia maombi yake. Na mnakumbuka nyakati hizo Moses alipitia kejeli, akapitia aibu, akapitia oppression, alikataliwa. But he was still a prophet and an intercessor. Kwa sababu nyakati hizo walipoasi akapata wakiabudu kamungu, Mungu akakasirika. Na wakati Mungu alimwambia Musa, ondoka niwamalize hawa watu, nianzishe kizazi na wewe kitakachorithi nchi ya Canaan. Tunaona Musa went before the Lord and cried and repented for the people. And the Bible tells us that God heard him. God heard his prayers. He repented for Aaron because God wanted to kill Aaron during that time. And he repented. And God heard Moses. And God forgave Aaron and the children of Israel. Such is the power of intercession. And God is speaking to us this morning ya kwamba if you are an intercessor, usijidharau na usidharau ile kazi unafanya, because many times God has heard your prayers. Kumbuka ile maombi uliomba kwa ajili ya watu na Mungu akajibu. Usichoke. That is a big office before the Lord of Almighty. Na sisi wanga tunawalilia mbele zenyu. Kuna wakati tumeona Mungu akijibu maombi yetu kupitia nyinyi. Msitudharau. We cry before the Lord. We fast for you people. And many times we have seen God answer our prayers through you. Such is the power of intercession. Verse 22. Also at Taberah and Massah and Kibroth Hattaavah, you provoked the Lord to wrath. Likewise, when the Lord sent you from Kadesh Barnea, saying, "Go up and possess the land which I have given you," then you rebelled against the commandment of the Lord your God, and you did not believe him nor obey his voice. And so tunakumbuka hizo nyakati kwa ile generation ya kwanza ambao walitoka Misri. Safari yao hata haikukuwa ndefu. Remember that time Musa, Mungu akamwagiza tuma wapelelezi wakaende wakapeleleze ile nchi ninawataka kuwapatia. Na walipoleta ripoti yao, tunajua what happened. Wengine walilete, wawili walileta ripoti mzuri, lakini 10 wakaleta ripoti mbaya. Na wakati huo Mungu alipowaambia ingieni mumiliki huo mji, ingieni mumiliki hiyo nchi, tunaona ya kwamba wana wa Israeli they rebelled against the Lord. Hawakumwamini. Na wakaanza kuleta vijisababu. Ni kweli hiyo nchi, ni kile kizazi cha kale, ni kweli hiyo nchi unataka kutupatia ni nchi mzuri, lakini hatuwezi ingia. Na wakawa wanasema vile imejengwa na kuta kubwa, miji mikubwa, nyumba za mawe. Na wakapeana hiyo historia ya wana wa Anaki, the giants in those land. Kwa hivyo they rebelled against the Lord. Unakumbuka wakaanza kuambiana tuchague mtu mmoja aturudishe nchi ya Misri kule utumwani. Hata leo kuna Wakristo huchoka na Bwana na wanarudi nyuma katika utumwa. Inatendeka katika siku za sasa. And those are the kind of people who do not receive anything from the Lord. Hata leo ukianguka ama usikie umekosa nguvu, enda magotini pa Bwana, mlilie. God will give you a new strength.
Usichoke. Biblia inasema ukianguka inuka na uendelee na safari. Lakini wana wa Israeli walichoka na wakaamua kuchagua mtu arudishe nchi ya Misri, nchi ya utumwa nyakati zile. Na hata leo kuna watu wanarudi nyuma maisha ya utumwa. Bwana asifiwe. Verse 24 inasema hivi, you have been rebellious against the Lord from the day that I knew you. Thus I prostrated myself before the Lord 40 days and 40 nights. I kept prostrating myself because the Lord had said he will destroy you. Therefore I prayed to the Lord and said, O Lord God, do not destroy your people and your inheritance, whom you have redeemed through your greatness, whom you have brought out of Egypt with a mighty hand. Remember your servants, Abraham, Isaac, and Jacob. Do not look on the stubbornness of these people, or on their wickedness, or their sin, lest the land from which you brought us should say, because the Lord was not able to bring them to the land which he had promised them, and because he hated them, he has brought them out to kill them in the wilderness. So akawa anawakumbusha hizo nyakati walipotuma wapelelezi, vile alikuwa anawatetea mbele za Bwana, anawaombea msamaha mbele za Bwana. Na akawa anaambia Mungu, usiwamalize kwa sababu kule walitoka na mataifa mengine watasema ya kwamba ulishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi, na ndio maana uliwaleta jangwani na ukawaua, kwa sababu ulishindwa kuwaingiza, ulishindwa kuwaridhisha ile nchi uliyowaahidia. Na Moses was very wise. Na alipoambia Mungu hivyo, Mungu akafanya mahesabu akaona yenyewe uko na point. Na Bwana akatulia. Na akawa anamkumbusha Bwana, kumbuka vile uliahidi Abraham ya kwamba utaridhisha kizazi chake nchi hii. Abraham, Jacob, Abraham, Isaac na Yakobo, uliwapromise ya kwamba hawa watarithi hii nchi. Na Mungu akatulia, akazidi kutembea na wao. Unakumbuka mpaka nyakati hizo Mungu alipoghadhibika, hizo nyakati walikuwa wanaona wingu na wingu la moto usiku. Mungu alikuwa anawaongoza na hiyo njia. Lakini alipoghadhabika akawaambia, sitatembea na nyinyi, sitatembea katikati yenu, kwa sababu nikitembea katikati yenu nitawaangamiza muishe, nitawatumia malaika. Na akawa anawaambia msikasirishe huyo malaika, kwa sababu nguvu zake, roho yangu iko pamoja na yeye, mkimkosea atawaangamiza kabisa. Bwana asifiwe. Ninapomalizia, yet they are, so alizidi kuambia Mungu, yet they are your people and your inheritance, whom you brought out by your mighty power and by your outstretched arm. Bwana asifiwe. One thing ambaye ningependa to note na wakati namalizia ni kwamba one, for Israel to be God's inheritance meant that they belonged to him. Ukisoma pale the same book chapter 7 verse 6, the same book of Exodus, Deuteronomy chapter 7 verse 6, Biblia inasema hivi, Just write, I am reading because of time. The word of the Lord says this, Deuteronomy 7 verse 6. For you are a holy people to the Lord your God. Meaning that the children of Israel, God had chosen them wakuwe taifa lake. The Lord your God has chosen you to be a people for himself, a special treasure above all the peoples on the face of the earth. So due to that, God had committed himself to give these people an inheritance. Even though they were wicked, even though they were rebellious all the time, even though akiwatendea uzuri, walikuwa wanalalamika nyakati zote, walikuwa ni watu wa kutotosheka, walikuwa ni watu wa kulalamika, walikuwa ni watu wa kumkosea Bwana. But God had committed himself. Na akawa anawaambia, I choose you to be my people. And that commitment ndio ilifanya Mungu awafikishe katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. This morning, God is still speaking to us. Na nimewaambia kwamba commit yourself to God. Let us remain committed to God. One thing tunaona katika hii sura ya 9 ya kitabu hicho ni kwamba his promises, vile neno lake linasema, his promises are yes and they are amen. Na tunaona ya kwamba Mungu akiahidi, he is not like man. Hata mtu anaweza kuahidi kapesa hivi, unajua saa hii kila kitu ni pesa. Mtu anaweza kuahidi nitakupatia kakitu, nitakutumia kesho. Alafu hiyo siku unaona hatumi, haongei, na labda uko na a pressing need, ukimpigia simu anakata ama anakataa kuchukua. God is not like man. He fulfills what he has promised in our lives. Na kwa sababu ameahidi kuinua Mkristo wa sasa, mgoje Bwana atatimiza agano lake, atatimiza ahadi zake katika maisha yako. Zidi kutafuta uso wa Bwana, zidi kutembea katika ukamilifu, zidi kufunga na kuomba, zidi kumpendeza Bwana ili akatimize zile ahadi ameweka katika maisha yako, kwa sababu atatenda. It is only time, but God will do it in your life. In Jesus' name. Commit your ways to him. He is a faithful God to those who are faithful to him. The Bible tells us that katika kitabu, I think ni kitabu cha Proverbs, eti ninawapenda wanipendao, nami ninapatikana kwa wale wanaonitafuta kwa bidii. Usichoke kutafuta Bwana. Huenda ikawa umefika mwisho, huenda ikawa umesongwa na mambo, ukafika mwisho, ukachoka. Usichoke. Biblia inasema nawapenda wanipendao na ni mimi hupatikana kwa wale wanitafutao kwa bidii. Usichoke kumtafuta Bwana katika jina la Yesu. Asante Mwokozi. Tusimameni. Asante Bwana. Jina lako liinuliwe milele na milele. Jina lako liabudiwe Mwokozi. Tumesikia neno lako, Bwana wa mabwana. We commit ourselves, oh God, to keep your word, to meditate upon your word, oh God. You have promised to go ahead of us. You have promised always to walk in our midst, oh God. Give us grace, give us grace To walk in holiness, grace to walk in holiness, grace to please you, oh God. Hallelujah. Mara mingi huwa tunakosa Bwana mbele zako, tunashindwa kuzingatia utakatifu. Mara mingi huwa tunashindwa kutembea katika usafi. Asubuhi ya leo ninaomba ya kwamba ukatuwezeshe, ukaachilie neema mpya juu ya maisha yetu, ukatuwezeshe kutembea katika ukamilifu, ukatuwezeshe kutembea katika usafi, ukatuwezeshe kupendeza wakati wote Bwana, katika jina la Yesu. Tembea miongoni mwetu Mwokozi, pigana vita zetu Bwana wa mabwana, because you are a man of war, you are a mighty warrior. Pigana vita za watu wako, uwe ngao yetu Bwana, uwe kiongozi wetu Mwokozi, uwe mlinzi wetu Bwana, uwe mfalme wa vita katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni asante Mwokozi. Haleluya. Asante Bwana. Asante. Haleluya. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, naiwe, naiwe.